Wanatamani kufahamu lengo kuu la kuja huku ni nini, lakini tunakwambia leo tuko na moja ya mgeni maalum ama tunaweza kukwambia kwamba special person. Kivipi? Basi tutaweza kufuatilia ili kuweza kujua tuna nini ambacho tunaweza kuja kuongea naye ama kipi ambacho tumekuja kutarget kupiga naye story gani ama mishi gani ambazo tunatamani leo kuzungumza naye, mradi na wewe upate kumjua ama upate kumfahamu zaidi, sio tu kuishia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini as you know, jina langu ni Queen Sosma, lakini nyuma ya kamera niko na Babu Ali, na mgeni wetu wa leo si mwingine bali ni Chei. Chei, kwema?
Kwema kabisa kama kawaida.
Mzima kama kawa. Mishi zinaendaje?
Iko poa. Mungu ana bless. Yeah, Mungu anasaidia. Tuko salama kabisa.
Naona kichafua kwenye mitandao huko.
Sio poa. Ni mpela mpela.
Bandika bandua.
Wapelekee.
Moto watausoma namba.
Wataisoma namba.
Okay, sawa. Chei, hivi kwenye comedian umeanza kwa lini? Yaani una muda gani mpaka sasa hivi?
Nina na miezi ngapi? Miezi 6.
Wow, lakini unaenda viral mpaka tunaogopa.
Miezi 6 mpaka sasa hivi.
Nani ambaye huwa mara nyingi anakupush sana na nani ambaye alikuwa kama tunaweza tukasema role model wako?
Asikuwa na role model, lakini kuna watu ndio walikuwa wananisupport, mfano Stan Bakora, Kitale.
Kipaji chako uligundua lini?
Watu wakiwa wanacheka tu. Shangaa nikiongea tu wanacheka. Si unaona kama wewe hapo. Ndio nikaona kumbe nacho ni kipaji.
Okay, sawa. Tangu uanza kuingia katika kichekesho ama comedian, kuna utofauti wote ambao umewaona kwenye maisha yako? Ni maisha kwamba maisha ambayo kabla hujaingia kuwa comedian na mpaka sasa hivi ambapo umekuwa comedian ambayo unajulikana na pia unashiriki unapata collabo ama pia unashiriki kwenye kuigiza na wasanii mbalimbali.
Mabadiliko, useme mabadiliko eh?
Yes.
Mabadiliko yapo kwa sababu kuna yule Chei wa mwanzo na huyu Chei ambaye watu wamempokea. Kwa hiyo mabadiliko yake, jambo la kwanza ni vile nakuwa napata uaminifu kwa watu. Nipata kwa sababu mtu anajua huyu hawezi kunikimbia. Naipata vizuri. Na kuna baadhi ya vitu kwa vinarahisishwa tofauti na mara ya kwanza.
Kwa nini Chei?
Rashidi.
Wow. Ndio kifupi chake.
Yep.
Mpaka nimeganda. Chei Rashidi.
Nani Rashidi si Chidi. Sasa machidi wako wengi. Kwa hiyo mimi nikawakomeshia humo.
Kwa kabidi udiversify sana. Aya.
Yeah, kazi wanayo.
Watajua wajui. Okay, sawa. Tunatamani kufahamu kabla ya kuingia kwenye kichekesho, lazima kuna mtu ambaye pengine anasema yule kazi yake nilikuwa nazipenda, maybe alikuwa ananivutia anavyoigiza hivi na hivi. Yupi ambaye tunaweza kusema kwamba veterani ambaye alikuvutia katika tasnia hii ya vichekesho? Maana najua wengi wamepita, kama mfano alikuwepo Mzee Majuto na wengineo.
Wapo wengi. Wapo wengi. Lakini si wapo wengi. Si nimzungumzie nani, lakini wapo wengi sana.
Hata wawili tu.
Kwamba haujui hapo umechanganya Kiingereza hicho. Yaani hapo ulivyoniuliza hapo kuna kama kuna Kiingereza ulikieka. Hicho ndio kina veterani maana yake Wakongwe.
Veterani wa zamani, yani wakongwe.
Wakongwe bwana, kuna marehemu Mzee Majuto. The best kwangu. Na pia kuna Senga, kwa sababu Senga alikuwa anapendwa na baba yangu. Senga na Mungu amrehemu ile rafiki yake. Kwa hiyo baba alikuwa anawapenda wale. Kwa hiyo mimi sikuwa najua kama baadaye mtoto wake nitakuwa nimekuwa hivi mtu wao vyo.
Okay, sawa. Tunatamani kuweza kufahamu wewe na Stani mlifahamiana vipi na mpaka sasa hivi kufika hatua ambayo mmekuwa kama maana tunasema kama mapacha mtandaoni, maana ukimwona Stani basi Chei yuko nyuma yake.
Stani tulitafutana nani TikTok. Kwa sababu nilikuwa na kule TikTok nilikuwa na kimbiza. Nilikuwa nakimbiza nikifanya challenge zangu kina, kwa sababu nilikuwa nafanya za kuongea zile watu wanaiga kabla hiki ninachokifanya sasa hivi. Kina Kajala nani dadangu Queen Daniel alikuwa ananisupport sana. Umeona watu wengi. Kwa hiyo akanitafutiaga kule, bwana nakuaje mwanangu, 1 2 3 tuue. Ndio tukakutana tukaanza kufanya kazi, lakini sio siku hiyo hiyo. Tulitafutana mwezi wa 6 mwaka jana, kazi tumeifanya mwezi wa pili mwaka huu.
Mna mwaka sasa hivi tangu mko pamoja.
Kwenye kazi, kwenye kazi tuna miezi mingapi?
Kwenda kwenye kazi?
Tuna miezi huu mwezi wa 7 eh?
Yes, mna mwaka.
Tuna miezi 7 kwenye kazi. Kwa sababu tulivyotafutana mwezi wa 6 hatukutafuta, hatukuongeaga tena.
Mkwanza kwao. Okay.
Tukakausha we mpaka mwaka huu ulivyoanza mwezi wa pili ndo tukatafutana tena, we mwangu tuue basi, ndo tukaanza kuua.
Wanasemaga mara nyingi kushiriki na msanii ambaye yuko juu yako kuna ugumu au kuna mingi ambayo unaweza kupitia.
Wewe tangu uwe na Stani, ugumu gani ambao au ugumu au changamoto gani ambazo unazipitia ama ushawahi kuzipitia maybe kwa sababu kwa hujawahi kufahamiana naye, ndio first time ndio umeweza kushirikiana. Kipi ambacho kwa kama changamoto kwako tangu mwanzo kuwa naye?
Changamoto ya kwanza ni yeye kuzipinga contact zile ambako nampa mwanangu tucheze hii na hii, anasema hiyo sio nzuri.
Wakati unaona kabisa hii inaua hii.
Mara ya kwanza ilikuwa inanitesa, lakini baadaye ndo nikaja kugundua yule hayuko sawa kichwani. Kwa hiyo kuna muda anaweza kakipinga mpaka kitu kizuri, ndo nikamsoma, kumbe huyu sio mzima. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni hiyo.
Lakini unapojifunza kutoka kwake?
Najifunza vitu vingi sana. Najifunza vitu vingi sana. Cha kwanza kujituma, japokuwa kuna muda mvivu, ila kujituma, na chengine kuishi vizuri na watu. Na kula kula vizuri.
Kwa naye mlaji.
Na yule anapenda sana kula vizuri.
Sawa bwana, je, natamani kufahamu maybe tangu uanza kuwa na Stani, kuna namna yote ambaye wasanii ambao pia ni wako katika tasnia yenu hii ya vichekesho ambaye maybe asha kukutafuta kwamba Chei bwana, nimependa performance yako katika vichekesho, basi tufanye kuna hii na hii na hii tufanye turuke mtende mjini.
Mimi washanitafutaga wengi, lakini sasa ndio unakuta unafanya kazi na Stani, ukichanganya mafaili ni bora ukashuti na wenzangu wanaojitafuta wenzangu. Umenipata vizuri? Lakini kushuti na ukweli kabisa ni kushuti na mtu ambaye yupo kwenye linki kama ya Stani, kwa sababu unakuwa unajiuliza huyu alikuwa anioni. Unanipata vizuri eh? Kwa huyu alikuwa anioni. Kwa hiyo unajua huyu anakuja kuchukua idea zetu. Kwa hiyo inakuwa ile ile tu. Kwa sababu nitacheza naye itakuwa kama vile Stani na Chei na huyo mtu. Kwa hiyo ashanitafutaga, lakini mimi ndio hivyo. Kuna namna unamkataa mtu kiakili, tunaambia basi tupange ratiba tutaua basi, amgombani.
Kwa hiyo wewe na Stani mmeshaka mezani.
Kufanyaje?
Mmekaa mezani yani. Kwa maana kwamba mpaka kuenda kwa mwingine, na maana kwamba mpaka yeye ajue au prefer.
Hapana. Hapana, unaona kama katikati ya Stani na shuti na yule nani wa jua kali yule bonge yule.
Kale kadada kale. Yes.
Kwa asi hatuna mkataba na mimi na shuti na vijana wangu ambao kwa sababu kabla sikuwa na Stani nilikuwa na watu nyumbani, kwa wananiitaga kaka. Kwa hiyo hata mimi kuna na uhuru kumchukua mtu yote nikashuti naye. Kwa hata hao na uhuru wa kushuti na mtu yote, lakini my dream mimi sipendagi kushuti na mtu mkubwa.
Je, Chei ana idea yote ya kuwa katika stand up comedy?
Si, yani idea ni kuja kufanya hiyo stand up naiweza kufanya lakini sitaki kufanya.
Kwa nini?
Sababu zangu tu binafsi. Kwa sababu najijua, najijua nitasimama pale na idea zangu za moto, lakini kuna siku moja tu nitakuta watu wana mashitani yao hawacheki, nitajisikiaje? Kwa sasa mambo ya kwenda kudhalilika hapana kwa kweli.
Boy, show huko kwenye social media.
Huku huku nimezalilika basi. Kimya kimya, lakini live ile ni mbaya zaidi.
Sawa bwana, tumeona kuna idea mpya hivi ambayo katutolea Kicheche, kama unaweza kuangalia clip yake juzi. Alikuwa akifanya comedian huku kwa upande, yani kwa lugha ya Kifaransa. Tunazidi kukuza vipaji vya lugha. Je, kuna namna yote ambayo anaweza kujenga uzoefu katika mabadiliko ya lugha?
Mimi naweza kuongea Kichina.
Wow.
Naweza kuongea Kichina.
Tutegemee.
Shinshang. Tuongee kidogo. Au kiweze kabisa.
Ndugu yangu mimi siwezi.
Naweza kuongea Kichina.
Nitazalilika.
Naweza kukiongea Kichina. Niko vizuri.
Kwa muda wote wakati wote akipanda tuna surprise hiyo.
Nitawa surprise vibaya, nitawa surprise sana.
Ni jambo zuri kuchanganya lugha.
Yep. Kwa sababu nataka kujifunza na Kiingereza pia.
Okay. Basi sawa, tunatamani pia kufahamu kitu gani ambacho Chei huwa ana prefer katika wakati wake wa kazi.
Kinini? Share kiwa?
Anakitamani kukifanya ama anakipendelea kukifanya wakati wa kazi.
Kumuomba Mungu kwanza. Nikianza kuomba tu pale nakuwaga hawezi kuwa clip mbaya, siwezi kutunga clip mbaya. Kwa napenda sana kumuomba Mungu na kunywa maji.
Kampani yako katika kazi ni ipi?
Sina kampani. Tofauti na Stani sina kampani.
Kwa hiyo mtu ambaye mara nyingi mnakaa mnaandaa kazi ukiachana na Stani wewe mwenyewe.
Mara nyingi mimi mwenyewe. Kwa hiyo ukiona clip yoyote, yani tofauti tu na nikishoot na Stani ndio tunaweza tuka share idea. Lakini yote ambayo umeona nimecheza mimi na mtu mwingine yoyote, idea zote za kwangu na kaga peke yangu natunga mwenyewe.
Tukaingia kwenye comedian, kuna manufaa yote ambayo umeweza kuyapata?
Manufaa hapana, bado najitafuta. Watu
Lakini kwa maana hata matangazo nini nini unaona unapata.
ni na matangazo napata kiasi, lakini yaje mengi.
Haya hayatoshi.
Haya hayatoshi kwa kweli.
Kwa hiyo unazidi kuyakaribisha.
Waje na sina bei.
Kwa sasa kwa mfano ikija management yote, bwana mimi nataka nikae na Chei mezani tufanye jambo na nini, kuwezekana upo?
Kwa sasa hivi mpaka niongee na Stan. Na ndugu yangu niongee naye bwana Stan, bwana kuna moja na mbili huku vipi?
Pacha wako.
Akinipa go ahead basi I'm ready. Mbona kinavyoanguka Kiingereza? Tulia.
Hapo ndo tunaanza. Bismillah wanasema.
Ndio nimeanza kujifunza na wiki sasa hivi.
Oi. Kwa hiyo English course zinatia nanga.
Niko vizuri yani nitawasumbua sana. Na wiki najifunza Kiingereza.
Sawa. Katika sasa hivi waigizaji ama wachekeshaji, yupi ambaye anakuvutia maybe kwa kazi zake ama kwa ubunifu wake?
Ami sio leo, hata katikati hapa, hata mwanzo namkubali Nanga.
Nanga.
Nanga namkubali sana.
Kuna fununu ambazo katikati ambazo zilikuwa zinatokea kuhusiana na Koi, na wengi wanasema kwamba Koi ndio kama kitovu cha wachekeshaji. Je, ingekuwa kama ndio wewe hapo umepewa fursa ya kuweza kuzungumzia hili, ungezungumzia vipi?
Urudia tena hapo, maana yule bodaboda alikuwa ananiongelesha. Rudia tena.
Okay, sawa. Kuna kipindi hapa katikati kuna fununu ambazo zilikuwa zikiendelea kuhusiana na Koi Mzungu. Na sisi ulikuwa umezipata, yes.
Mzungu Nanga.
Na alikuwa na Mzee Shayo kama sikosei, yes.
Yeah.
Yes, kama ungekuwa wewe umepewa fursa Chei, bwana wewe Chei wewe, kwa sababu naye ni msanii na Koi naye msanii ambaye pia niko katika tasnia ambayo uko wewe ya uchekeshaji. Basi upate hata neno moja ya kuweza kuongea naye, kumwambia Koi kwa watu ambao wanafanya, ungeongea naye nini?
Kwa hiyo anajitoa sana. Anajitoa kwa vijana wenzangu. Nipata vizuri. Kwa hiyo mimi neno langu ningemwambia ndugu yangu wewe shikilia hapo hapo.
Usiachie.
Mimi niko upande wa Koi.
Au Mzee Shayo ndio kwa sababu kashazeeka.
Sina hata ukaribu naye. Sina hata hajazeka, lakini unajua kuna kitu kimoja ukiona mkosoa mtu. Yaani mfano hawa wachambuzi wa nyimbo hawa. Ukimwambia msanii kwamba hii video yako umefanya video mbovu sana, inatakiwa wewe ushuti video moja nzuri ya kumuonyesha yule msanii, njoo iangalie hii. Umeona inatakiwa kama hivi. Kwa hiyo yule mzee Shayo ni mkali, lakini kwenye hiyo mada yao yeye na Koi, mimi nasimama kwa Koi kwa sababu sinaona vijana wengi kawanyanyua. Mzee Shayo usifahamu, labda wanasaidia tu kisirisiri, inawezekana. Kwa hiyo mimi niko upande wa kama anawanyonya watu ni sawa. Haina shida. Haina shida.
Kuna maneno hapa katikati kwa semekana kwamba mara nyingi nyewe wasanii ama comedian huwa mnaigiana, yani kwamba hamna ubunifu wa mmoja mmoja, kwamba ukiona huyu fulani kafanya kitu fulani basi na mimi ngoja nifanye kama cha kwake. Yaani hukai mtu kufikiria au kutuliza akili yako mwenyewe, bali unafuata idea ya mtu. Ni kweli?
Wengi wanafanya hivyo. Wengi wanafanya, na wakati mwingine ni kuishiwa, wanaita matilio, kuishiwa matilio. Ikifika stage mpaka unamwangalia Shafika afanya clip fulani na ukaiiga, ni wewe kweli umeshindwa kuutumia ubongo wako. Na makomediani wengi umri wetu si bado mdogo. Kwa hiyo ikifika stage mpaka unashindwa kuutuma ubongo wako kufanya kazi vizuri, kufikiria, mpaka unaiga cha mtu. Mimi haitotokea nikafanya contact yote inayofanana na mtu. Haitotokea.
Lakini kwako idea kutokea kwamba ukaiga content ya mtu. Ama muda muda huwa inatokea tokea.
Sasa unaigaje?
So ndo nasema kama unaishiwa.
Ngoja nikupe siri. Ngoja nikupe siri. Nakupa tu siri. Simu yangu ile nataka nikuulize kwa kuongeza mwanga wapi?
Huko juu.
Huko eh?
Ehe.
Nataka nikupe siri. Mfano hizi, hesabu wewe hizi. Sijashoot hizi.
Bado hizo ni ndio ziko kwenye nini kabati hizo nakwambia.
Yaani sijashoot hivi ninazokuambia. Unaona ngapi? Twende. Mungu wangu sijashoot.
For kwaya nzima hiyo.
Zote. Sijashoot. Unanipata vizuri? Kwa hiyo yani sina hata dalili ya kuishiwa idea mpaka nikaigaidia mtu. Sina dalili.
Kwa hiyo unawashauri nini watu ambao wanakuwa na tabia ya kuiga content za watu?
Kuiga sio kubaya, ila usige chote. Yaani iga kiasi.
Utulize na watu
Yani inabidi kidogo naye akili yako uitume. Mfano nikupe, juzi Kitale ameniposti. Amenisifia Instagram, bwana Chei hivi na hivi, lakini akaja kuongea kauli moja akasema kwamba kuna muda naishiwaga idea. Napita kwenye peji ya Chei, naangalia zile clip zake nacheka sana, mule mule napata idea. Lakini ukiangalia ashuti ile kama nilivyoshuti mimi. Kwa hiyo mule mule unapata wazo. Sasa wengine wanakuwa wanaichukua yote. Mimi mtu akifanya hivyo namfuata kwake na namkanda vizuri. Kwa sababu haiwezekani uumize akili afu wewe uteleze, namfuata kwake. Tena makomediani wengi wanaishi hapa pada na kufuata. Na kutandika vizuri tu.
Sawa. Utofauti wa Chei na comedian wengine ni upi?
Na roho safi sana.
Kabisa.
Nalo chunguza, si uangalie. Mimi na roho safi. Angalia kwenye peji yangu utakuta watu wageni wageni na ushutia wengi ambao hawajulikani. Nani anaweza kufanya hivyo?
Pagumu.
Alafu na mimi nipo kwenye ile pikipiki ile. Kwenye nafasi fulani watu wanasema dogo mkali, dogo mkali, afu mimi na shoot na watu ambao tupote chini Wengi, sio kwamba sema watatu, sio hatafika hata 8.
Underground tunasema.
Nani anafanya hivyo? Kwa hiyo niko tofauti.
Sawa, mara nyingi maagizo yako yako vipi yani ukiwa unaigiza au unakuwa unalenga zaidi nini?
Mimi nalenga sana watu hujua na stress.
Okay.
Nalenga sana watu wafurahi tu na wajifunze ndani ya kwenye kufurahi humo. Ndo na point gumu. Mtu afurahi tu afu ajifunze kitu.
Ushawahi kuwa na ndoto maybe ya kuigiza films au movie?
Ndoto sikuwa nayo.
Mpaka sasa bado uko nayo?
Ndoto sikuwa nayo ila nina mpango. Umeona nilivyokuwa na IQ? Ndoto sikuwa nayo, hata kuchekesha haikuwaga ndoto yangu. Mimi ndoto yangu ilikuwa kuimba.
Wow.
Ndoto yangu ilikuwa kuimba lakini ndio ikaja kuchekesha. Kwa hiyo hata kwenye movie sikuwa na hiyo ndoto, lakini nina mpango. Nitafanya balaa kubwa sana.
Kwa mtu akija mezani hapa, Chei kuna movie na hii endelea.
Tunaua vizuri sana tena nimeshaziandika. Kwa hiyo nakuja mwambie hakuna hiyo, wewe njoo na zako kuna hizi.
Tuongezee tuone.
Tuongezee tuangalie inakuwaje.
Sawa, kwa nini sasa nitaka muziki ilicha njiani? Unadhani kitu sababu
Watu walikuwa hawanielewi bwana. Sikuwa na mashabiki, watu wanafiki walikuwa wananizunguka. Wanafiki wananisifia bure, wananisifia bure.
kwa wanakuzingua.
Mimi namtumia mtu nyimbo ananiambia hii kali sana, hata wakati YouTube sijaiweka.
Aya.
Kumbe nimemtumia link ya kusubscribe. Yeye anajua ngoma hii umeua sana humu.
Aya.
Kama hii verse ya pili umemaliza, wakati nimemtumia link tu akasubscribe channel.
Unafiki mwingi.
Kwa hiyo kiukweli bwana muziki walikuwa hawanielewi. Mimi nishai kwenda kuperform sehemu moja. Hiyo sisahau na nairudia mara nyingi nikikaga hata na washikaji. Mimi nikawa naimba. Afu mashabiki nao wana msanii wao kule chini.
Aya.
Na msanii wao kule kwa sababu muziki mimi naimba kwa sababu muziki wote mic simeshikilia mimi. Ila wana msanii wao na wanamshangilia. Na akaambia zungukeni duara, watu wanazunguka duara.
Aya.
Mimi hawana time nami. Angalia kamera yangu alivyokuwa mnafiki.
Kwa kweli.
Kakaa naye na rekodi kule.
Baada ya kurekodi wewe.
Kwa ni mitihani nimepitia kwenye mambo ya muziki. Kwa hiyo ikatokea kwamba nikiongea kumbe mtu anacheka basi. Ikaja na watu wananiambia nina kipaji. Mimi sikuwa najua kama nina mambo ya kipaji ya kuchekesha. Ndio imetokea hivyo tu basi nawapelekea moto.
Mara nyingi kuna kazi kunakuwa kuna changamoto. Je, changamoto gani ambazo Chei anapitia akiwa location? Okay, sawa. Anza kwanza na hiyo nyimbo, Tunatamani basi utufahamu kwanza hiyo nyimbo ambayo imekusababisha mpaka hata cameraman wako ame turn around kwenda kwa msanii baada ya wewe ambao una perform.
Nilimba hivi, kila nikilewa naongea kizungu. Ukweli sijasoma naijua yesi na watu toka bwana.
Ah, kutimua kabisa.
Walinitupa wakamtafuta msanii tena huyu msanii wakamfuata nyumbani.
Aya.
Twende bwana kule kumepoa. Kwa hiyo nimejifunza kasa kweli watu hapa kwenye muziki hawanielewi.
Matari.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya tu mishemishe zingine.
Okay, sawa. Tunajua kuna kila msanii au kila kazi kunakuwa na changamoto. Je, changamoto gani ambazo Chei mara nyingi huwa anazipitia akiwa location?
Changamoto toka nimeanza kushoot. Jana ndo nimepitia changamoto.
Ipi hiyo?
Nilikuwa na shoot hivi akaja mama mmoja akaniambia una kazi ya kushuti kwenye majumba yetu, usiende kijijini kwenu ukachukue nyumba yenu ndio uje ushutie.
Oho, nyuma.
Ile ilinikata. Iliniuma na nilikuwa na shoot. Nilikuwa na bado kama clip kama tatu hivi nikagairi. Iliniuma sana mpaka sasa hivi bado ilinikata. Akaniambia nakufuatilia sana kwa sababu kilichoniuma hicho kwamba kumbe ananifuatilia. Nakufuatilia sana ni pale mtaa ule mbele.
Mbona sio mbali? Hapa hapa tu.
Kwa mbele kwa unaona kwa mtu alipovaa nguo. Baadaye ndo watu wakaja kumuita wakamwambia bwana wewe yule Chei yule mbona jamaa mtu poa? Mimi sijai kuonana naye. Yaani hatujai kukutana hivi.
Yeah.
Ndo watu wakawa wananisikiaga juu kwa wanajua kwamba si wasanii wana hela anakuja kwetu tu anashoot hivi hivi ni kweli ana haki lakini kuna kauli sio nzuri. Nilijisikia vibaya.
Mara nyingi kwa kuna comment sasa kwa wasanii mnapitia comment nyingi sana, ziwe mbaya ziwe nzuri. Chei anaweza kuzimudu vipi hizo comment?
Nazimudu kuna comment moja inaniuzi kwa sasa hivi kwa siku mbili hizi. Mtu nikipost unakuta kuna mtu anakuja kucomment. Mbona tukuoni na Stani? Mbona tukuoni na Stani? Unajua wakati mwingine watu wapo sana kuona watu wanagombana. Kwa hiyo mimi ikitokea nimepost clip niko peke yangu, Mtu anahisi mimi na Stan tuna tatizo. Sasa mimi ninavyoongea naye sasa hivi Stan yuko Zanzibar. Je, mimi hapa nikae hivi tu kwa sababu mwenzangu yuko Zanzibar nisishoot?
Basi utulie.
Sinabidi nishoot. Ah, na shoot.
Ndio ufanye.
Mimi lazima nishoot. Kwa hiyo nikishoot sasa nikiposti ni ratiba sasa mtu anakuja. Mbona tuko na Stan? Mshagombana na Stan, sisi tunagombanaje? Hivyo machizi wanagombana kweli?
Na kwa vijana ngumu.
Sasa machizi wanagombana vipi?
Kwa kweli.
Hata tukogombana. Kwa hiyo inanikataga na nyingine. Na nyingine, hiyo nishaongea sana hiyo mambo ya kusema unajichubua, hiyo sipendi hiyo. Inaniuzigi sana.
Ya kweli.
Kunini?
Kumchosema kweli.
Wewe nawe unataka kuniuzi. Mimi najichubua rangi ya mtume mtoto wewe.
Sasa ndio anavyosema.
Zuri.
Maana sio ni sugu, ndio maana kauza kweli.
Sasa mimi Mpemba wa Morogoro. Mimi Mpemba wa Morogoro. Sasa ni hivyo, hii rangi inawachanganya. Sasa mtu usiwe Mpemba jamani. Waniache na rangi yangu bana.
Sawa, Cheko, kwa kuna kauli ambayo nasema kwamba wasanii mara nyingi mnapenda ku fake life, kwamba mkiangalia kwenye maisha ya mitandao ni tofauti na maisha yenu halisi. Je, ushawahi kukutanaga na maneno kama hayo, comment kama hizo, ama ushawahi kumuona mmoja wapo ya mwigizaji ambayo ana fake life? Ukiona nyumbani ama maisha ya uswahilini nje ya sanaa, utakuta anakucheka, mshikaji wangu mimi nimekwambia hivi na hivi na hivi, lakini kwa mtandao yeye ndo wa kwanza kuonyesha pengine baba mimi bwana na maviwanja sijui na manyumba na nini hivyo.
Wasanii sio wote, ila wapo baadhi ya wasanii wanapenda kufiki. Unajua wakati mwingine kuitengeneza brand wanaikaga na uongo uongo. Hasa ile mbaya. Kwenye maisha ya kawaida tu ile mbaya. Kuna kauli moja nasemaga sasa hivi wananchi inaitwa ngoja umo, unaipata ile. Kwa ile ni mbaya pia. Mimi sitofanya hicho kitu. Mimi sina. Nacho. Sina. Kwa sasa hivi sina, hata basikeli sina.
Kwa ajua kama una.
Sina. Kwa hiyo ukinikuta mimi babani natembea sio kwamba nanyosha miguu.
Kuna dada
Ukiniona natembea babani sio kwamba nanyosha miguu. Sielewi.
Kuna kwa dada sijui kama gari limeisha mafuta.
Hapana, gari halijaisha mafuta, naenda Buguruni, lazima nidandie na jelo yangu. Naishi maisha yangu. Sitaki stress.
Sawa, kuna mtindo ambao mara nyingi wa wasanii wa kiume wakiigiza lazima pia kuna msanii wa kike pembeni yako. Wachia hujaona hivyo?
Mimi sifikirii kutabirika tabirika kwamba che kila ukimwona kishuti lazima kuna mdada utamuona. Sitaki kutabirika.
Lakini kwa mdada yote ambao tutegemee kukuona ukiigiza naye.
Ikawa yani akawa ndo wakongo kabisa kabisa. Mimi sina mtu ambaye atakuwa kwangu kabisa kabisa. Mimi hapa wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka. Hapa ni nyumbani.
Kwa hiyo yote anakaribisha.
Karibuni sana. Ni tunashuti, maisha mengine yanaendelea. Basi.
Target ya Chei iko vipi? Kwa sababu sasa hivi ndo anazidi kuvuma na anazidi kwenda viral mtandaoni. Target yake kubwa hasa ni ipi?
Target yangu kubwa sana ni siri. Na target kubwa sana ambayo ni siri, ambayo siwezi kuisema.
Lakini tusubiri kuona. Basi sawa. Fursa ni ya kwako, ongea mashabiki zako chochote ambacho unatamani kuongea.
Mashabiki zangu mimi nawapenda sana, muendelee kunisapoti. Nilipoteza akaunti yangu ya Instagram, sasa hivi na akaunti hii mpya na mmenipokea kwa kishindo. Akaunti haina hata wiki, haina hata mwezi mmoja, tayari sasa hivi na followers kibao. Kwa hiyo nawashukuru, muendelee kunisapoti, muwasapoti pia watu ambao naigizana nao. Tuko pamoja.
Okay, yes, alikuwa ni Chei. Nadhani umeweza kumsikia na unaweza kupata vitu mbalimbali ambavyo pengine hukuwahi kuvijua kutoka kwa Chei, lakini leo umevisikia kutoka kwenye kinywa chake yeye mwenyewe. Hii ni BBS Media na kipindi ikopo ni Mdundo Exclusive. Langu jina ni Kuswazi, lakini makamera niko na Babu Wala. Hadi wakati mwingine, kwaheri.